Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Miezi kadhaa iliyopita wasanii wawili waliokuwa chini ya lebo ya Kings Music, yani CHIDI pamoja na KILLY, waliweza kujiondoa kwenye mikono ya msanii Alikiba. Ilikuwa ni headline kubwa sana. Wawili hao waliamua kuondoka pasipokuwa na kinyongo chochote, na kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii KILLY pamoja na CHIDI waliweza kutangaza rasmi kujiondoa kwenye lebo ya Kings Music. And watu wengi wakajiuliza kwamba vijana hawa wawili baada ya kuondoka kwenye lebo ya Kings Music watakwenda wapi ama watasainiwa na lebo gani? Lakini baadaye tetesi zikawa nyingi kwamba hawa wawili kuna uwezekano wakasainiwa na lebo ya Konde Gang ambayo bosi wake ni Harmonize. Leo mwanamuziki Harmonize ameweza kuwatambulisha rasmi wasanii wake wapya wawili ambao ni KILLY na CHIDI kupitia akaunti ya Instagram ambayo inaitwa Konde Gang. Waliweza kuandika ujumbe huu. Kwanza kabisa waliweza kuiposti picha ambayo inamuonesha Harmonize, KILLY pamoja na CHIDI wakiwa kwenye picha ya pamoja, kisha wakaandika ujumbe unaosema hivi: karibuni sana katika familia KILLY na CHIDI. Tunaamini katika umoja, ushirikiano, kwa pamoja tuweze zifikia ndoto zetu na kuzisaidia familia zetu ambazo kwa kiasi kikubwa ni duni, ikiwa kama watoto wa mtaani. Silaha yetu kubwa ni wananchi ambao kwa mapenzi yao wanafanya Konde Music Worldwide kuwa record label kubwa Afrika. Hatuna budi kuwaheshimu na kuwapa muziki wanaoupenda. Akamtagi Official KILLY TZ, lakini pia akamtagi Official CHIDI. Sasa huu ulikuwa ni ujumbe wa Konde Gang inayomilikiwa na Harmonize. Ni ujumbe ambao unawatambulisha wasanii wawili ambao walikuwa ni wasanii wa Alikiba. Wasanii hao ni KILLY pamoja na CHIDI, kwamba this time watambuliki kwamba ni wasanii wa Konde Music Worldwide. Lakini haikupita muda mrefu sana, pia msanii CHIDI aliweza kuthibitisha hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram, na yeye aliweza kuiposti picha ambayo ilikuwa imepostiwa na lebo ya Konde Gang, lakini mwisho wa siku akaandika hivi: habari za muda huu ndugu zangu, nianze kwa kuwashukuru nyinyi wote ambao mmekuwa na mchango mkubwa sana katika safari yangu ya mziki. Mmekuwa na mimi bega kwa bega. Nashukuru sana kwa kweli, upendo wenu wa dhati na unamaanisha kila kitu kwangu. Shukrani za dhati zimwendee kaka yangu kipenzi Alikiba. Natambua na nitaendelea kuheshimu mchango wake milele yote. Ulijitoa kuhakikisha Watanzania wananifahamu kwa kiasi mpaka pale Mungu alipotuamuru kupitia njia nyingine katika safari hii ya utafutaji wa riziki. Leo nipo mbele yenu zaidi ni kuwashukuru kwa kuwa sambamba na mimi, lakini pia kuwataarifu rasmi kwamba kijana wako nimejiunga na kampuni ya uzalishaji na usimamizi wa muziki nchini Tanzania ambayo ni Konde Music Worldwide, akaitagi Konde Gang. Hii ni faraja kubwa kwangu na sio faraja tu bali ni tumaini jipya kama kijana wa Kitanzania kupata nafasi ya kufanya kazi kwa ukaribu na wasanii wenzangu kama Harmonize, Ibra TZ pamoja na Young Scarlett na wengine. Natambua kuna wengi hata wenye kipaji kunizidi wangetamani kuwepo hapa, lakini naamini kila kitu huja kwa wakati. Naamini kwa pamoja tutashirikiana ili kuzitunza familia zetu za kimaskini. Nimalizie kwa kushukuru uongozi wa Konde Music Worldwide kwa nafasi hii ya kipekee. Pia niwaombe ndugu zangu muendelee kutuunga mkono na Mungu atawabariki sana. Sasa huu ulikuwa ni ujumbe wa Official CHIDI ambaye ameweza kuthibitisha na yeye kwamba this time amesainiwa na lebo ya Konde Music Worldwide na kwa sasa unaweza ukasema ni msanii wa Harmonize. Mpaka sasa lebo ya Konde Gang ina wasanii wengi ambao wameshasainiwa kwa mwaka huu. Kwa mwaka huu 2020 aliweza kusainiwa Ibra, Lakini pia aliweza kusainiwa Young Scarlett, and this time tumeweza kushuhudia wasanii wawili ambao ni Official CHIDI pamoja na KILLY, wao pia wamesainiwa kwenye lebo ya Konde Music Worldwide. Hivyo basi ukimuunganisha na Harmonize, basi lebo ya Konde Gang mpaka sasa ina wasanii takribani watano. Lakini za chini ya kapeti inasadikika kwamba hata msanii Country Boy na yeye pia kuna uwezekano atatambulishwa kuwa msanii wa Konde Gang. Of course kwa sasa Harmonize ameendelea kufanya mambo makubwa sana, na miongoni mwa mambo ambayo ameweza kuyafanya ni kutoa ajira kwa vijana. Harmonize amekuwa ni msanii ambaye anajituma sana, anafanya kazi ambazo ziko poa sana, lakini pia this time mwanamuziki Harmonize amejichukulia mashabiki wengi sana. Hii ni baada ya kuweza kuonesha ubunifu wake katika kazi. Sasa kitendo hichi cha Harmonize cha kuweza kuwasaini wasanii wawili kutokea waliokuwa wakitokea kwenye lebo ya Kings Music and this time amewaleta kwenye lebo ya Konde Gang. Hii imetafsiriwa kwamba huenda Harmonize alihusika kuwashawishi KILLY pamoja na CHIDI kuweza kutoka kwenye lebo ya Kings Music. Hayo ni baadhi ya maoni ya wadau mbalimbali ambao wamediliki kusema huenda Harmonize aliweza kuwashawishi KILLY na CHIDI kujitoa kwenye lebo ya Kings Music na kuja kwenye lebo ya Konde Gang. Lakini pia hata wewe una nafasi ya kudondosha maoni yako hapo chini ukaniambia kitendo cha Harmonize cha kuwasaini wasanii ambao walikuwa wanatokea kwenye lebo ya Kings Music kwako wewe imekaa vipi? Kama imekaa poa, basi unaweza ukadondosha maoni yako hapo chini, lakini pia kama unahisi haiko poa, unaweza pia ukadondosha maoni yako hapo chini ukatueleza mtazamo wako ni upi.